Alhamdulillahi alqail fi muhkami kitabihi alaziz almajid, wa qul i'malu fasayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila 'alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa usikum wa usi nafsi bitaqwallah. Ittaqullaha ibadallah, falaqad faza almuttaqun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika Ijumaa ya tarehe 24 mwezi wa kwanza kwa takwimu ya Hijria 1445 sawia na tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2023, tukiwa kwenye kivuli cha maudhui ya Ijumaa yetu ya leo, nufaika kwa ulitendalo. Nufaika kwa ulitendalo ndio mada yetu ya leo. Nufaika kwa ulitendalo, ulitendalo manufaa hurudi kwako. Matendo ya mwingine hayakunufaishi wewe katika dunia wala hayakunufaishi wewe kesho akhera. Tegemeo la matendo ya nasaba yako kwenye utukufu ulio nao si tegemeo la kunufaika wewe kwa matendo ya nasaba yako. Nufaika kwa matendo yako. Asema mwenye kusema, mal mar'u illa bidinihi fala tatruku taqwa ittikalan ala nasabi faqad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa qad wada'a shirku sharifa Aba Jahli. Huyu bwana asema mal mar'u illa lidinihi, mtu hakuwa isipokuwa kwa dini yake, kwa sababu atalipwa kwa dini yake kwa matendo yanayowafikiana na dini. Fala tatruku taqwa, fala tatruki taqwa, wewe usiate kucha Mungu intikalan ittikalan ala nasabi, kwa kutegemea nasaba. Isiwe nasaba ya tenda, wewe ukata kutenda kwa kutegemea matendo ya nasaba yako. Nufaika kwa matendo yako. Ngale hapo sema Uislamu umemuinua daraja Salman Farisi kwa sababu ya matendo. Waqad wadaa shirku, na shirki imemuangusha asharifa Aba Lahab, mtukufu Abu Lahab, ambaye Abu Lahab ni katika nasaba ya Mtume. Matendo ya Mtume hayakunufaisha Abu Lahab. Abu Lahabi yule yule kwa nasaba yake tukufu, lakini ni tabbat yada abi lahabin wa tabba mpaka mwisho. Nufaika kwa matendo yako, nufaika kwa matendo yako. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, man amila salihan falinafsihi, intabihi, mwenye kufanya amal saleh aifanyia nafsi yake, atalipwa kwa kufanya kwake. Wa man asaa fa alaiha, na mwenye kufanya amali mbovu macheso ni juu yake, hacheswi mwingine kwa uovu uliotendwa na mwingine, na halipwi mwingine mema hakutenda kwa matendo ya mtu mwingine. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Ndugu zangu katika imani, i'mal linafsika mastata'ta ad-dahra min husni iktisabi. Huyu bwana asema i'mal linafsika, fanya kwa ajili ya nafsi yako, kwa sababu utalipwa mwenyewe. Mastata'ta, unavyoweza, ad-dahra, katika nyakati, katika zama, min husni iktisabi, kwa kutenda mema, kwa kutuma mambo mema wewe mwenyewe. Wasqut dhunubaka wamhuha, angusha dhambi zako na zifute dhambi zako, abadan, siku zote, litadhifi thawabi, kwa sababu wa kuzidisha thawabu. Angusha dhambi zako siku zote kwa ajili ya kuzidisha thawabu zako. Wajna, kisha pinduka, pinduka kwenda kuelekea, upinduke kwenda kuelekea kwako. Litaadili sha'nika, kufanya sawa mambo yako, kabla mizani hisabi, kabla ya mizani ya kuhesabiwa. Ntambihi utende, nitende kabla ya kuwekwa mizani ya hisabu, maana tahisabiwa kwa yangu na utahisabiwa kwa yako. Kwa hivyo nufaika kwa ulitendalo wewe mwenyewe. Fikihi ya Qur'ani inatupa sisi maana ya mtu kulipwa kwa alitendalo na kukosekana tegemeo la mtu kwa matendo ya mwingine. Hapa taka tuwe makini sana. Fikhi ya Qur'ani kwa mujibu wa aya ya 21 Suratu Tur yatupa picha kamili ya kwamba tukitanganywa sisi, Mwenyezi Mungu akitutanganya na walo wetu, kesho siku ya malipo peponi, sisi na mama zetu, baba zetu, watoto wetu, si tegemeo ya matendo yao mazuri yakatufinika sisi bila ya kutenda. Lakini Qur'ani kwa hii aya 21 Suratu Tur yatuonyesha matendo yetu tulotenda kwa matendo yao walotufundisha, imani zetu tulizoamini kumwamini Mungu kwa imani zao kama wazazi wetu. Sisi tukiinukia kwenye boma la dini, ni boma la Uislamu, tulikuta mambo ndadini na ya Kiislamu, tukaandama mkondo utakiwa kuandamwa na Mungu uloandamwa na wazee wetu, tukatenda walivyotenda, ima kuwazidi kushinda walivyotenda ama kutuzidi kushinda tulivyotenda. Tangamano letu na wao peponi si kwa misingi ya tegemeo la amali zao sisi bila kutenda. Iqra qawla Allahi ta'ala, soma neno la Mungu aliyetukuka. Walladhina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. 21 Sura At-Tur. Asemaje Mwenyezi Mungu? Asema walladhina amanu, na wale walioamini. Kwa hivyo ina maana wametutangulia kiimani. Chukua picha vizuri, usije ukakaa katika ulimwengu utakavyo wewe kukaa, sivyo atakavyo aliyekuleta ardhini kukaa. Kisha ikawa tegemeo lako sitendi mema, tatenda nitakavyo. Kwa nini? Nikienda talipwa kwa matendo ya walo wangu. Hilo lisahau. Nufaika kwa ulitendalo, nufaika kwa ulitendalo wewe mwenyewe.
Tuimalize hii aya, fikhi yake inayotoka katika Qur'an. Walladhina amanu, na wale walioamini, wattaba'athum dhurriyatuhum biimani, na wakawafuata wao familia zao kwa imani. Wao walitangulia kuamini na sisi tukawaandama kwa imani. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha wao na familia zao. Sisi tuloamini kwa imani za wazee wetu tukatenda kama walivyotenda, tutatangamanishwa pamoja kwa kulipwa sote tuliyoyatenda. Si kulipwa hatukutenda kwa kutenda wao, nufaika kwa kutenda kwao. Wama alatnahum min amalihim min shay. Almufassiruna hapa anasema wama naqasnahu shay'an min thawabi amalihim, hatukupunguza chochote katika thawabu ya matendo yao. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa anavyotenda atawekewa rahani. Na rahani mtu akiwekewa, ama wewe ukiweka rahani, wakomboa chako kirudi kwako kwa ulichokiwekea rahani. Ulichokiwekea rahani ukiwa hukikomboi, rahani yako hubaki kwa uliomwachia. Hili ikiwa la kubalika kimuamala katika safari ya maisha yetu, kwenye mambo ya kulipwa kimungu na likubalike zaidi. Nimeweka rahani saa hii iko kwangu, ukija kuikomboa utatukua saa yako. Usipokomboa huna saa, saa huna na cha kununulia huna, kwa sababu hicho cha kununulia ilikuwa ni uje uikomboe rahani yako. Mwenyezi Mungu akatupa picha ya rahani kwenye kulipwa kwa matendo. Kullu mri'in bima kasaba rahin, kila mtu kwa alilolifanya amewekewa rahani, kwa maana utalipwa. Uloweka rahani ni wewe, siji kukomboa mimi. Nikija kukomboa rahani yako mmefanya dhuluma, si yangu ni yako. Na ukitenda umetenda wewe, silipwi mimi. Kilipwa mimi kwa matendo yako, tutaonyesha kutokuwa muadilifu Mungu. Waliyadhu billah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar. Mwenyezi Mungu ni muadilifu. Kullu mri'in bima kasaba rahin. Ndugu zangu katika imani, nufaika kwa ulitendalo. Umri ni mchache na palipobaki pachache sana. Hadithi ambayo ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim fi sahihayhima, Bukhari na Muslim wameafikiana kwa hadithi hii. Mtume aliposema nini? Alisema hivi Mtume, ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu yoyote, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa atazungumza na yeye Mola wake. Kwa maana hakuna hata mmoja wenu isipokuwa atazungumza na Mola wake. Ziwa vizuri, hakuna hata mmoja wenu, hakuna mmoja miongoni mwenu isipokuwa atazungumza na Mola wake. Wewe na Mola wako, si mimi kukusemea wewe kwa Mola wetu. Kila mmoja kimwenyewe mwenyewe, na hadithi zimethubutu za Mungu kuzungumza na mmoja mmoja live, moja kwa moja, kumuuliza yeye ajibu yeye, si kuulizwa yeye ajibiwe na mwingine. Nufaika kwa unalolitenda mwenyewe. Ma minkum, hakuna hata mmoja miongoni mwenu, illa sayukallimuhu rabbuhu, isipokuwa atazungumzishwa na Mola wake. Mungu atanena naye. Laisa bainahu wa bainahu turjumanu, hakuna kati yake Mungu na wewe unaenena na Mungu mtafsiri, mwenye kutafsiri. Hakuna mtu amesimama wewe na Mungu, yeye anakutafsiria wewe, wewe ukilinena lapita kwa huyu, huyu akamwambia Mungu.
Abadan, laysa bainahu wa bainahu turjuman. Sikiliza hii hadithi inasema, fayandhuru ila aymani minhu, mtu huyu ambaye amesimama na Mungu atatazama kuliani kwake, fala yara illa ma qaddama, haoni isipokuwa alichokichanguliza katika amali yake, alichokichenda si alichotendewa. Kuwa makini sana, hatazami upande wa kulia isipokuwa ataona alilolifanya, si alilofanyiwa. Wala yandhuru ila ashmal minhu, hatazami kushotoni mwake, illa yara ma qaddama, isipokuwa ataona alichokichanguliza. Tayib, wala yandhuru min baini yadayhi, wala hatazami mbele yake, illa yara an-nara, isipokuwa atauona moto, min tilqai wajhihi, mbele ya uso wake. Mtume akafunga hadithi kwa kusema fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, uogopeni moto japokuwa kwa kujikomboa kwa moto, kwa kutoa na ulichonacho kwenye kutoa ntende moja ukaigawa mara mbili, moja ukala, moja ukampa mwingine, sadaqatan, kwa sababu sadaka ni hijaban baina almutasaddiq wan nar, ni pazia kati ya mwenye kutoa sadaka na kuingia motoni. Sasa hapa haangalii kulia isipokuwa huona alichokichanguliza, alichokifanya. Haangalii kushoto isipokuwa huona alichokifanya. Kwa maana gani? Kwa maana haoni kulia aliyofanyiwa, wala haoni kushoto aliyotendewa. Ni aliyoyafanya, ni aliyoyatenda. Nufaika kwa matendo yako, usitegemee matendo ya mtu mwingine. Tayib, hii ni hadithi ittafaqa alayhi al-Bukhari wa Muslim katika sahihi yake. Waislamu watukufu, msikilize Al-Fudhail ibn Iyad alipokuwa na mazungumzo na mtu mmoja. Fudhail ibn Iyad akamuuliza huyu mtu, sikiliza vizuri sana, kichwa cha maudhui ya khutba yetu, nufaika kwa ulitendalo ndugu yangu, hatukubakisha siku, talipwa kwa ulitendalo, hulipwi kwa ulilotendewa. Na yote mifano tumeiona yaturudisha hapa. Al-Fudhail ibn Iyad alizungumza na mtu mmoja akamuuliza swala hili, kam marra min umrika, kam marra min umrika, umepitisha siku ngapi katika umri wako? Fudhaili alimuuliza mjamaa. Ule jamaa akamjibu Fudhaili, situna sana, nimemaliza miaka 60. Fudhaili akamwambia, mundhu sittina sana tasiru ila Allahi yushiku antasila, toka miaka 60 watembea wewe enda kwa Mungu, pakurubia utafika. Akampa picha ya kwamba namna utakavyoishi, namna utakavyosafiri katika maisha haya, iko siku katika siku za Mungu aizijua yeye, utafika huko uendapo. Je, kama ina maana ukifika kwa safari hii umefika na zawadi gani? Umefika ukiwa na maandalizi kwa yule uliomfikia, ama umefika mikono mitupu, huna chochote? Na hili ndugu yangu katika imani, la kubalika kidalili mbali, la kubalika kiakili mbali kukubalika kidalili.
Na nakupa habari, likubalikalo kiakili yako kuwa mnyenyekevu kwa kukubali linalokuja kwa dalili. Kweli la kubalika vipi hili kiakili? Kiakili la kubalika wewe kusafiri tu kwenda hapo Kilifi na kurudi, wangeka hamu, mimi ni msafiri, nataka nikirudi kwangu mpache zawadi zozote, nikikosa cha kuleta nlete japo kuwa mvipakiti vitano vya njugu, nimpe mke wangu, nimpe mtoto wangu, niwape watoto wangu tu. Italeta picha kwa ile family kwamba baba amesafiri safari ndogo, lakini alipokuja amekuja na zawadi. Ina maana ukenda na zawadi kwa mtu ukitoka safarini, kwako wenyewe huwa ni ukundufu wa kifua na furaha. Moja, intabi. Mbili, je, mke wako akikwambia mume wangu wenda safari, ukirudi salama nietea halua ya Kiamu. Mimi nikisema halua ya Kiamu, wenyewe tuisapoti halua Lamu nzuri, kile kiketi huzidi kuwa nzuri, kile kiketi huzidi kuwa nzuri. Na mtanisamehe hapo mmetaja kwa kuwa naipenda halua ya huko, sipendi halua ya kwenu. Mke wako akikwambia niletea halua ya Lamu, Allahu akbar, ukamletea halua ya Lamu, furaha huwa ni kubwa. Hata wewe nimefurahi, mke wangu amenichagulia kipendacho. Mwanipata jameni? Sasa wewe ukisafiri ukenda kwa Mungu na zawadi, Mungu hufurahi umeenda na zawadi. Lakini je, ukenda na zawadi za ucha Mungu, kwa kuwa ndio Mungu aliyokuambia ndo kwangu zawadi nzitakazo ni ucha Mungu, niambie furaha za Mungu huanza kiasi gani? Na wewe kuchegua hiki akitakacho Mungu huwa furaha za aina gani? Bila shaka asafirie kwenda kwa zawadi. Twende huyu bwana Fudhail alipomwambia miaka 60 wasafiri, ya kurubia utafika. Watu walikuwa wakielewa lugha na lugha ya Kiarabu waelewana. Mara ule bwana akamwambia Fudhail, ntafika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akasema hivi, sisi ni wa Mungu na sisi kwake tutarudi. Fudhail akamrudia, umesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wajua maana yake ama umesema tu? Akamwambia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Al-Fudail ibn Iyad akamwambia naam, man arafa annahu abdun lillah, yoyote mwenye kujua kwamba yeye ni mja wa Mungu, na mja kuitwa kwa jina la mja ni kwa kuwa ni mtumwa wa Mungu, uko duniani kumtumikia yeye. Ndipo hata Mungu akawa akiwaita huwaitwa kwa imani na huruma. Qul ya ibadiya, ikiwa wataka murudi kwako, mbali ya kuwa amesema ya ayuhannas au qul ya ayuhannas, ikiwa mwataka kupewa jambo, lakini ataka nyinyi murudi kwake, huwaita kwa imani na huruma. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Sasa Al-Fudail ibn Iyad akamwambia, man arafa annahu abdun lillah, mwenye kujua kwamba kwa yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa annahu ilayhi raji'un, na kwamba yeye kwake atarudi. Mwenye kujua hivyo, arafa, basi atajua annahu mawqufun baina yadayhi, kwamba atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Atajua kwamba atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama mumenipata niende hapa. Hakusema atajua kwamba watasimamishwa, atasimamishwa kwa sababu masuala ya muhusu. Waman arafa annahu mawqufun, na mwenye kujua kwamba atasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu, arafa annahu mas'ulun, atajua kwamba ataulizwa. Sikusimamishwa tu mbele ya Mwenyezi Mungu basi, Umesimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu ana maswala ataka kukuuliza. Wa man arafa annahu mas'ulun, na mwenye kujua kuwa ataulizwa, falyuidda lisuali jawaban, aandae jawabu la kuulizwa. Nufaika kwa ulitendalo, kwa sababu kuulizwa si ulizwi mimi, kuulizwa utaulizwa wewe, billahi alayhi. Kwa hivyo tenda na masuala siku ya silsil, masuala ni mengi, itoshe tu thumma latusalunna yawmaidhin anin naim. Kuna kukuuliza kwamba ulifanyaje kwa mjumbe niliyokuletea, ulifanyaje kwa mali niliyokupa, ulifanyaje, ulifanyaje wewe peke yako, hakuna mturjumani. Msuala latoka kwa Mungu laja kwako, mjawabu latoka kwako lenda kwa Mungu. Je, tutaketi kungojea manufaa ya kufanyiwa au manufaa ya matendo yalofanywa na kina fulani? Sisi tukae duniani tusifanye chochote kisha tuseme la, mimi ukoo wangu ulikuwa una Uislamu, walikuwa mvachu wa dini, kwa hivyo talipwa kulingamana na matendo yako. Ndugu yangu katika imani, ukihusika nikihusika na haya ninayoyasema, isije siku ukasema ya laitani qaddamtu lihayati, wajilaumu, laiti mimi ningechanguliza mema katika uhai. Uko hai, changuliza, utalipwa wewe kwa matendo yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anasema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan, yoyote ni katika adawatul umum wanavyosema al-usuliyun, yoyote mwenye kutenda, ama yoyote mwenye kutendewa, yoyote mwenye kujitegemea kwa kutenda, khairan ya khairi, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu huwa, ataona yeye kwa kile atakacholipwa. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu, yeye ndiye atakaona, kwa sababu manufaa ni yako mwenyewe kwa ulioyatenda wenyewe. Ndugu zanguni katika imani, wa yaqulu Allahu tabaraka wa taala, fa amma man, tufungueni miswafu wa tafsiri ya Kiswahili imetafsiriwa vipi? Ama wale ambao, fa amma man thaqulat mawazinuhu, ama yule ambaye mizani, tena matendo mengi. Hapa mawazin imeletwa kwa jamii, si kwa kuwa watu watapimwa amali zao kwa mizani nyingi. Mizani ni moja tu, lakini imeabiriwa kwa wingi wa mawazin kwa maana ya wingi wa matendo anayoyatenda mtu, itapimwa kwa mizani moja. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiya, atakuwa katika maisha ya kuridhika. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ameridhika na matendo yake. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye mizani ya amali yake imekuwa nyepesi, fa ummuhu hawiya, mashukio yake marudio yake ni hawia. Na hapa hawia kungatafsiriwa wama adraka mahia, lipi lililokufahamisha hiyo hawia ni nini? Kisha Mungu akatafsiri narun hamia ni moto mkali, lakini alichagulia kusema fa ummuhu. Na mama zetu, mama ameitwa mama kwa sababu ndiyo marudio ya mwana. Mwana namna atakavyopotea, mwana namna atakavyokwenda, mwana namna atakavyokuwa na mbali na mama yake, lakini siku katika masiku harudi popote, atarudi kwa mamake. Na hapa ikasema fa ummuhu, kwa kuwa ndio marejeo yake, kwa kuwa mizani yako imekuwa nyepesi, basi marejeo yako ni motoni. Ndugu zangu katika imani, Nufaika kwa ulitendalo. Uishike hii mada tu, nufaika kwa ulitendalo. Sasa tukirudi kumaliza ile Fudhail akasema famal hila, ikiwa mwenye kujua atasimamishwa kwa Mungu, akisimamishwa mbele ya Mungu, Mungu atamuuliza, aandae jibu kwa Mungu. Ule bwana akamwambia Fudhail, sasa tutakuwa na hila gani? Fudhail akamwambia hila nyepesi sana, kunali kufaulu ni rahisi sana. Tafaulu vipi? Chengeza kwa siku tatu zilizobaki, siku chache zilizobaki, yatachengea yote yaliyoharibu mbili. Ama ukiharibu kwa siku chache zilizobaki, utaharibu yote yaliyochangulia. Kwa hivyo ni wepesi sana, rekebisha kwa siku chache, utachengeza ulioyaharibu yote. Ama amua kuharibu kwa siku chache, uharibu yote uliyoyatenda. Man amila salihan falinafsi waman asaa faalaiha wama rabbuka bidhallamin lilabid. Nufaika kwa matendo yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minin fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya rabb. Rabbi zidna 'ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma arzuqna rizqan halalan tayyiban waj'alna minash shakirin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Aqim as-salat.